Niliyesimama mbele yenu naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia kukutana hapa siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema, huku tukijivunia mafanikio yanayopatikana katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo aliingia madarakani mwaka 2021 mpaka leo tunapozungumza mwaka 2025 ametimiza miaka minne. Niliyopo mbele yenu kuzungumza mafanikio ya mkoa huu wa Arusha, kama nilivyojitambulisha, naitwa Kenan Laban Kihongosi, niliyepewa dhamana na heshima na Mheshimiwa Rais ya kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa 31 nchini yenye wilaya 6, halmashauri 7, tarafa 23, kata 158, vijiji 394, mitaa 154 na vitongoji 1505 vyenye jumla ya wakazi 2,356,255 kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kati ya watu hao wanaume ni 1,125,616 na wanawake ni 1,230,639, kukiwa na wastani wa ongezeko la watu kwa asilimia 3.4 kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye kasi kubwa ya maendeleo. Wananchi wa Arusha wanashuhudia mapinduzi ya maendeleo katika sekta zote. Katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Arusha umejikita katika kuboresha miundombinu katika sekta za elimu, afya, maji na miundombinu ya barabara, pia nishati, kilimo na mifugo, pamoja na utalii na utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, lengo la serikali kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mipango ya maendeleo ya kitaifa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa gharama nafuu na kwa wakati, zikiwa zimesogezwa karibu na wananchi, hususan waishio maeneo ya vijijini. Katika kipindi cha miaka minne, mkoa wa Arusha umepiga hatua kubwa za kimaendeleo kwenye nyanja za kiuchumi na ustawi wa jamii, huku wananchi wake wakinufaika kupitia miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa maeneo yao, miradi ambayo imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi waliokuwa na kiu kubwa ya kupata huduma za kijamii, mathalan huduma za afya, huduma za maji, huduma za umeme na barabara kwenye maeneo yao. Ndugu waandishi wa habari, katika awamu ya sita mkoa wa Arusha umepokea na kukusanya fedha kiasi cha shilingi trilioni 3.5 ambazo zimetumika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo utawala bora ambayo ilipokea zaidi ya bilioni 958.6, katika sekta ya afya tulipokea bilioni 94.2, katika sekta ya elimu tulipokea bilioni 267.0, lakini katika sekta ya maji bilioni 686.9, miundombinu ya barabara bilioni 638.9, nishati ya umeme tulipokea shilingi bilioni 99.2. Lakini kupitia mkoa wetu na halmashauri zetu, mapato ya ndani ya halmashauri jumla tulikusanya bilioni 240.9, lakini tulipokea fedha za TASAF bilioni 61.6 na sekta nyinginezo ambapo zilikusanywa zaidi ya bilioni 465.39. Aidha, kiwango cha ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo kimeongezeka pamoja na uibuaji na utekelezaji wa miradi katika maeneo yao umeongezeka na kufikia asilimia 84. Pato la mwananchi katika mkoa wetu wa Arusha limeongezeka kutoka shilingi milioni 3.2 kwa mwaka 2020 hadi kufikia milioni 3.6 kwa mwaka 2023, sawa na asilimia 12.5 kwa maana 2025 sio 23. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya utawala bora yamelenga katika huduma bora za wananchi na kupeleka huduma kwa wakati. Jumla ya shilingi bilioni 958.7 zilitolewa na kutumika kujenga majengo mapya na ya kisasa ya utawala katika halmashauri za Monduli, Ngorongoro, Arusha Jiji ambapo ujenzi unaendelea mpaka sasa, na ukumbi, ofisi ya mkuu wa mkoa na nyumba ya mkuu wa mkoa. Ujenzi wa majengo hayo umerahisisha shughuli za utoaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya afya yamedhihirika katika utekelezaji wa mpango mkakati wa upatikanaji wa huduma bora za afya kwa kuzingatia afya ya msingi, kuwafikia wananchi katika maeneo yao kwa lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 94.2 kwa ajili ya kuboresha huduma za afya kwa kujenga na kuboresha miundombinu ya afya, ununuzi wa dawa pamoja na vifaa tiba. Kati ya fedha hizo, bilioni 57.07 zimetumika kuboresha miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi, ukarabati na ukamilishaji wa majengo, na shilingi bilioni 26 zimetumika katika ununuzi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Ndugu waandishi wa habari, juhudi hizo za serikali ya awamu ya sita zimewezesha kupatikana kwa mafanikio yafuatayo. 1. Ongezeko la idadi ya vituo vipya vya kutolea huduma za afya ni 87 kutoka vituo 249 hadi kufikia vituo 350 sawa na asilimia 71.14. Lakini ujenzi wa hospitali mpya 8 na kufanya mkoa kuwa na jumla ya hospitali 21 zikiwa na majengo ya kutolea huduma za dharura EMD na vifaa vinginevyo. Lakini pia tumekuwa na ujenzi wa vituo vipya vya afya 8 na kufanya mkoa kuwa na vituo 66. Ujenzi wa zahanati mpya 38 na kufanya mkoa kuwa na jumla ya zahanati 350. Namba 2, huduma za kibingwa mpya 11 zimeanzishwa ikiwemo upasuaji wa pua, koo na masikio, mifupa, magonjwa ya figo, magonjwa ya ngozi, uchunguzi wa magonjwa ya saratani, magonjwa ya uzazi na mtoto, magonjwa ya afya ya kisayansi, magonjwa ya ndani ya watoto pamoja na mfumo wa mkojo. Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kufikia asilimia 93 kwa mwaka 2025 kutoka asilimia 65 mwaka 2021. Lakini pia tumeweza kuleta mashine za kisasa zimesimikwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mount Meru Hospital, ikiwemo CT scan, ECHO, ECG na mammography ambazo zinatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Uwepo wa mashine hizi umepunguza rufaa za wagonjwa kwenda hospitali ya rufaa nje ya Arusha kama vile KCMC pamoja na Muhimbili Dar es Salaam. Sasa huduma hizo zinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa sasa wagonjwa wa rufaa wanatibiwa ndani ya mkoa wetu na wameongezeka. Mathalan, wagonjwa 152,332 walitakiwa kwenda kutibiwa nje ya mkoa, wamepata matibabu ndani ya hospitali ya Mount Meru katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini jambo lingine, tuna jumla ya watumishi 1403 wameajiriwa na kufanya idadi ya watumishi wa afya kufikia watumishi 3542 sawa na ongezeko la asilimia 69. Sambamba na hilo, tumeweza kufanya ujenzi wa nyumba 105 za watumishi wa sekta ya afya ambapo zimeongezeka na kufikia nyumba 423 sawa na ongezeko la asilimia 33. Pia jambo lingine, mkoa kwa sasa una magari 14 ya huduma za dharura ambulance, magari 9 kwa ajili ya timu ya uendeshaji mkoa RHMT na halmashauri CHMT kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa huduma za afya yamenunuliwa, pamoja na ununuzi wa gari moja la huduma za Mkoba Mobile Clinic ambayo yanatumika. Na katika hili, kila jimbo katika mkoa wa Arusha Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ambulance kwa ajili ya kuhudumia wananchi katika maeneo hayo. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji wa huduma za afya umerahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha na kuwezesha mambo yafuatayo. Moja, kupunguza vifo vya mama wajawazito kwa asilimia 78 kutoka vifo 50 2021 hadi vifo 11 2025. Lakini jambo la pili, vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 859 2021 hadi kufikia vifo 117 2025 vikiwa vimeshuka kwa asilimia 86.4. Jambo lingine, kuanzishwa kwa mfumo wa rufaa M-Mama umechangia jumla ya kina mama wajawazito 1332 kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya tofauti na ilivyokuwa awali. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya elimu yamechagizwa na utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo ya mwaka 2015 ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 267 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule na utekelezaji wa elimu bila malipo kama ifuatavyo. Moja, uboreshaji wa miundombinu ya shule kwa gharama ya shilingi bilioni 98.9 kwa kujenga shule mpya 27 za sekondari na shule mpya 7 za msingi. Lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa 843. Lakini tumekuwa na ujenzi wa mabweni 60 ya wavulana na wasichana, ujenzi wa maabara 78 za kufundishia masomo ya sayansi. Pia pamoja na ujenzi wa majengo ya maktaba 26, majengo ya tehama 26, majengo ya utawala 26, nyumba za walimu 27 na matundu ya vyoo 940. Mkoa pia umepokea fedha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Amali katika kata ya Makiba, kijiji cha Valeska, wilaya ya Arumeru. Ujenzi bado unaendelea. B. Mkoa umetekeleza programu ya elimu bila malipo kwa gharama ya shilingi bilioni 168.2 ambapo idadi ya wanafunzi walionufaika imeongezeka kutoka wanafunzi 390,914 2021 hadi wanafunzi 430,511 2025. C. Elimu ya awali imeendelea kuboreka, idadi ya madarasa imeongezeka kutoka madarasa 802 2021 hadi madarasa 853 2025. Aidha, idadi ya walimu wa elimu ya awali wameongezeka kutoka walimu 1459 2021 hadi walimu 1891 2025. Mafanikio katika sekta ya elimu haijawacha mbali wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wameongezeka kutoka wanafunzi 1545 2021 hadi wanafunzi 2835 2025. Shule zinazotoa elimu hii zimeongezeka kutoka shule 38 2021 hadi kufikia shule 149 kwa mwaka 2025. Uwepo wa shule za bweni zimewezesha watoto wa kike hasa kutoka jamii ya Kimasai kupata elimu bora. Mkoa unajivunia kuwa na shule mpya ya wasichana ya Longido Samia Girls pamoja na shule ya wasichana Arusha Girls ya mchepuo wa sayansi. Nafikiri hizi shule zimejengwa katika mikoa yote Tanzania kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti, lakini kuwasaidia kupata elimu. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maji, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 686.925 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji mjini kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Arusha AUSA na vijijini kupitia Wakala wa Usambazaji wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Huduma za maji mjini AUSA. Mamlaka ya Maji AUSA imepokea kiasi cha shilingi bilioni 568.425 kwa ajili ya miradi ya maji na usafi wa mazingira. Kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 520 wa jiji la Arusha umeongeza uzalishaji wa maji kufikia lita milioni 200 kwa siku kutoka lita 60 mwaka 2021. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 38 kwa ajili ya kuongeza mtandao wa maji wenye urefu wa kilomita 810 ukilenga kupanua upatikanaji wa huduma za maji katika jiji la Arusha na miji jirani ikiwemo Longido pamoja na Monduli. Huduma za upatikanaji wa maji safi katika jiji la Arusha umefikia asilimia 99 kwa mwaka 2025 ikilinganishwa na asilimia 54.4 mwaka 2021. Muda wa upatikanaji wa maji safi na salama pia umeongezeka na kufikia saa 22 kwa mwaka 2025 kwa siku kutoka saa 11 20 na 21. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 6.6 kimekamilisha mradi wa maji katika mji wa Namanga wilaya ya Longido na umeanza kutoa huduma kwa wananchi wa kata ya Namanga. Na hapa kama sera ambavyo inasema, ndugu waandishi wa habari, kwamba upatikanaji wa maji ukifika 2025 uwe asilimia 85 kwa maana ya vijijini, lakini mijini iwe asilimia 95. Lakini katika mkoa wetu wa Arusha kwenye maeneo ya mjini tuna asilimia 99 mpaka sasa. Kwa hiyo tumeshavuka lengo ambalo liliwekwa na serikali au ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. B. Huduma za maji vijijini RUWASA. Ndugu waandishi wa habari, wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA mkoa wa Arusha unahudumia wilaya tano za Arumeru, Karatu, Longido, Monduli na Ngorongoro. Kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, mkoa wa Arusha umepokea shilingi bilioni 118.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini ikilenga kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama unafikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2025.
Jumla ya miradi 72 imekamilika yenye thamani ya shilingi bilioni 41.38 ikihudumia vijiji 47 vipya na kufikisha jumla ya vijiji 351 vyenye huduma ya maji katika mkoa wetu wa Arusha. Ununuzi wa seti moja ya mitambo ya kuchimbia visima kwa mkoa wa Arusha umewezesha uchimbaji wa visima 96 katika majimbo 6 ya Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, jimbo la Karatu, Longido, Monduli na Ngorongoro, pamoja na kujengwa bwawa moja la Lepurko wilaya ya Monduli. Uzalishaji wa maji umeongezeka na kufikia lita milioni 58.4 2025 kwa siku kutoka wastani wa lita milioni 42.8 2021. Hali ya upatikanaji wa maji vijijini imeongezeka na kufikia asilimia 77.3 kutoka asilimia 69.4 2020, tukiwa na